Ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuanza Agosti 11 kwa mchezo kati ya Man City dhidi ya Burnley ambao wamepanda ligi kuu England msimu huu wakiwa chini ya kocha wao Vincent Kompany. Kumbuke kuwa Vincent Kompany ni mwanafunzi wa Pep Guardiola ambaye Guardiola ni kocha wa Man City. Itakuwa ni moja kati ya game bora kabisa kuishuhudia kwa sababu ni game kati ya mwalimu na mwanafunzi wake. Lakini ukiachana na England kuboresha sheria za muda wa nyongeza kufuata zile ambazo ilikuwa inatumia kwenye kombe la dunia kutokana na kudaiwa kwamba wamefanya utafiti na kubaini kwamba mechi zinachelewa sana. Kwa Tanzania wako Jemedari Saidi, Geoff Lea na Ibrahim Masudi Maestro ambao watakuwa wanatangaza michuano hiyo kwa lugha ya Kiswahili. Nini upekee wa EPL ya msimu huu?
Shughuli zinapoendeshwa DStv, lakini sisi kazi yetu ni kutoa matangazo, na wakina Maestro walianzisha miaka 8 huko iliyopita, wakaongezeka watu mpaka sisi wengine tumeingia humo. Bado naamini pia nafasi ipo kwa wanatasnia wengine, na kadri siku zinavyokwenda nashawishika kuamini kwamba kama ambavyo Waethiopia wanatumia lugha yao kwenye channel moja kwa moja by default, ipo time pia Kiswahili kitakuwa hivyo hivyo, kwa sababu kuna sehemu ile lugha ya Liu Amharic ya Ethiopia ukiweka tu ile channel unapata lugha hiyo tu moja kwa moja, labda wewe ubadilishe mwenyewe. Na naamini pia Kiswahili kitakuwa hivyo, kwa sababu Kenya wanafanya kwa kiwango kikubwa pia sasa hivi, Uganda wanafanya pia kwa kiwango kikubwa. Hii maana yake kwamba Kiswahili kinaendelea, matangazo ya lugha ya Kiswahili yanaendelea kuwa kutawanyika eneo kubwa, na Kiswahili ni moja kati ya lugha ambazo zinazungumzwa sana barani Afrika. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa kwa vijana kupata hiyo nafasi ya kuja kutangaza mpira moja kwa moja. Na mimi labda ningetoa rai tu kwa Watanzania kusikiliza matangazo ya mashindano ya mpira kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu inasaidia sana kwanza kukikuza Kiswahili chetu, pia kukitawanya kufika maeneo mengine, na pia kutoa marekebisho kwa watangazaji pia. Unajua sisi sio malaika, kuna nyakati tunafanya makosa. Unapomsikiliza mtu unapata nafasi ya kumkosoa na kumwambia kuna kitu umekifanya 1 2 3, ingekuwa hivi ingekuwa hivi, tunajadiliana. Of course tunafanya kitu kwa bora zaidi na baadaye matangazo kuwa bora zaidi kulikoni kusema mimi sisikilizi Kiswahili, mimi sisikilizi Kiswahili, kwa sababu sisi ni Waswahili na Waswahili Kiswahili asili yake ya kwanza kabisa ni Tanzania. Kwa hiyo bora tuanze kujivunia cha kwetu na kurekebishana. Kama sasa hivi watu wako kwenye mjadala wa kufanya Kiswahili lugha ya kufundishia elimu ya juu, kwa nini sisi tusijivunie lugha hii na kuanza kusikiliza matangazo ya lugha ya Kiswahili pale yanapotangazwa michezo ya mpira? Na Maestro amesema ametangaza fainali nyingi za UEFA Champions League, AFCON, World Cup. Hizi zote zinatangazwa kwa lugha ya Kiswahili. Jeff wakati anatangaza hapa mwanzo anatutambulisha, amesema Serie A, EPL, La Liga, Europa, UEFA Champions League, Olympic, matangazo ya Olympic yote yanakwenda kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza kuona kwamba kulikoni kukaa wakati mwingine ukawa huelewi Kiingereza, njoo kwenye Kiswahili huko ambako Watanzania wenzio wanazungumza lugha ambayo unauelewa wa 100%.
Tumeanza pamoja kwenye project hii ya Kiswahili kwa mechi za kwanza kabisa zilikuwa ni za La Liga. Nakumbuka tulikuwa tuna safari za kila siku, kila wiki, ukiondoka unaondoka Ijumaa, unarudi Jumatatu au Jumanne. Tulikuwa tunafanya matangazo wakati ule Randburg, Afrika Kusini. Kwa hiyo zilikuwa ni safari za kila wiki. Kwa hiyo nashukuru kwanza kupitia Super Sports ulimwengu wa mabingwa nimesafiri sana. Huu kama sikosei ni mwaka wa 8 toka matangazo haya ya Kiswahili yaanze. Baada ya hapo, ukiacha mwaka wa kwanza ambao ulikuwa ni wa La Liga, mwaka uliofuata tukaanza kufanya Premier League na baadaye tukapata Champions League na Champions League Afrika, Champions League ya Ulaya, lakini pia mashindano makubwa kabisa ya dunia. Nafarijika kuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao nimetangaza mechi nyingi kubwa, fainali zisizopungua 5 mpaka 6 za Champions League, fainali zisizopungua 2 za World Cup, Fainali za CAF, za AFCON zisizopungua mbili, CHAN fainali moja. Kwa hiyo nashukuru kwa experience ambayo nimepata katika umri wangu wa maisha ya hizi kazi. Imekuwa ni kipindi kirefu sana toka tuingie katika utaratibu huu wa matangazo ya moja kwa moja kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Moja kati ya sifa kubwa ambayo nchi inaweza kuwa labda haifahamu kama ilipata, wakati tunafanya matangazo ya Super Sports Swahili kupitia Ulimwengu wa Mabingwa, miaka ambayo tulikuwa tunasafiri kwenda South Africa ndiyo miaka ambayo Kiswahili kikaanza kufundishwa katika shule mbalimbali nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo sisi tulifarijika sana kwamba wao walianza kujifunza lugha yetu. Kivutio kingine ni kwamba hata ambao tulikuwa tukifanya nao kazi, ukiwa kwenye studio za Super Sports, kunakuwa kuna studio ambazo zina vioo, kwa hiyo mnaweza mkaonana na watu ambao wanatoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo ukiacha kukaa kwenye studio ya pili na kusikilizeni kupitia hizo monitors, wanalazimika kuja kuwachungulia kwenye vioo wanavutika na ule utamu wa lugha. Kwa hiyo moja kati ya nchi ambazo pia tumesikilizwa sana ilikuwa ni South Africa. Afu sasa sijui walikuwa wanasikiliza vipi, walikuwa wanaelewa vipi, lakini wao wanasema lugha ina sound sweet.
Kama mnavyojua, sisi huwa tunajiandaaga kinagaubaga kuhakikisha kwamba tuna vile vitu na tuna nondo za kutosha kupelekea wateja wetu na kupelekea Watanzania kwa ujumla katika msimu huu wa mpira. Kama basi tunavyojua kuna tarehe ambazo zinatukaribia hapa. Tunajua kabisa FA Cup inaanza kwenye tarehe 6 Agosti. Sisi tuko tayari kuonyesha hiyo. Watu presenters wetu wa Swahili Super Sport wako tayari kutangaza kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na hiyo ndo itakuwa hafla ya kwanza ya ufunguzi wa msimu wa mpira. Huwa hiyo ndo mechi ya kwanza ambayo ikichezwa hiyo ndo tunajua mambo yameanza. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya hiyo, tunaelekea kwenye hiyo. Lakini isitoshe tarehe 11 tutaanza michuano sasa ile official ya EPL, ambayo tunaisema hapa kama mnavyoona kwenye bana yetu inasema Premier League ni Soccer Pro Max. Sawa, Premier League ni Soccer Pro Max. Yaani hiyo ndo campaign line yetu ya msimu wa mpira, na tumeamua kufocus kwenye Premier League kwa sababu tunajua Watanzania wanavyopenda mpira na wadau wetu wa mpira nchini wanavyopenda mpira, na upenzi wa Premier League umekuja kwa kasi sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuhakikisha kwamba tunawaletea Premier League kwa ujazo mkubwa sana msimu huu, na nitaendelea kueleza ule ujazo ulipo. Kwenye pia tarehe 12 mechi za La Liga zitaanza. Hiyo ni ligi ambayo pia tunaonyesha kwenye DStv, na tunaonyesha mechi zote 380. Isitoshe hapo tarehe 19 itaanza ligi ya Serie A, ambayo pia tutaonyesha mechi zote 380 kupitia DStv live kwa muonekano angavu wa HD. Lakini nadhani nondo kubwa kabisa inayokuja kwenye msimu of course ni Champions League, wote tunajua, na UEFA Champions League kwetu itaanza tarehe 19 Septemba. Ndo raundi zile za mtoano zitaanza kwenye Champions League. Kwa hiyo basi sisi tumejiandaaje na huu msimu wa mpira utakujaje kwa Watanzania? Kwanza kabisa kila kifurushi kitapata mchezo wa EPL, yani kuanzia poa mpaka premium, wote watakuwa wana uwezo wa kuangalia mechi za EPL. Kwa watu wa poa watapata game mbili kila weekend za EPL, na moja kati yapo itakuwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa watu ambao wako kwenye bomba watapata pia mechi mbili za EPL live kila weekend, moja katika lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia watu wa bomba watapata mechi zote 380 za La Liga live kwa muonekano wa HD kwenye ile channel yetu 225. Tukienda kwenye wateja wetu wa Shangwe, wateja wetu wa Shangwe watapata mechi mbili za EPL, lakini pia watapata mechi zote za La Liga na mechi zote 380 za Serie A. Tukitoka hapa tukienda kwenye watu wetu wa Compact. Compact mnajua hiyo ndo ukitaka mzigo wa mpira DStv unanunua kifurushi cha Compact, na kifurushi hicho kitaonyesha raundi zote 20 za mzunguko wa ligi ya EPL, lakini pia zitaonyesha mechi zote 380 za La Liga na Serie A. Lakini isitoshe kutakuwa pia kuna mechi za UCL, Champions League, mechi za Europa League na mechi za Europa Conference League kwenye Compact.
Kwenye Compact Plus ujazo uko vile vile, mechi nyingi zaidi za Champions League, raundi 20 za EPL zote zipo, mechi zote za La Liga na mechi zote za Serie A. Na tukija kwenye Premium unapata mechi zote 380 za EPL, mechi 380 za La Liga, mechi 380 za Serie A, mechi zote za Champions League. Isitoshe hapo kuna mashindano mengine ambayo yatakuwepo pia kwenye hivi vifurushi vingine kama AFCON, kama CAF Champions League na kama CAF Confederations Cup. Mashindano hayo tumeandaa na tuko tayari na timu yetu ya presenters wa SuperSport Swahili kuwaletea matangazo yote hayo ya mechi hizi nyingi kwa lugha.